Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuwatolea aya inayotuhusia ucha Mungu, na baada ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anifanyie wepesi katika kazi hii ya kuongea nanyi katika muda huu, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu, ili nyinyi Waislamu wenzangu mpate kuelewa kile ambacho atanijalia kuwaeleza, na wahusieni kama ambavyo ninahusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika mwezi wa Rajab, moja katika miezi mitukufu. Kuna mengi ya kuzungumza katika mwezi huu, lakini leo nitaelezea mambo muhimu sana kwa mukhtasari. Miezi hii iliyopewa utukufu ni miezi ambayo inatupa kumbukumbu nyingi za msingi katika maisha yetu kama umma wa Kiislamu. Tunakumbuka mengi makubwa, mazito, lakini lengo ni kujifanyia tathmini katika kumbukizi hizi, sio tu kuelewa yaliyotokea katika miezi hiyo, bali kujaribu kufanya fikra na kuzingatia yale yanayoelezwa ili tuweze kujithamini na kuboresha utendaji wetu baada ya kuyajua hayo tunayoelezwa. Tunamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume wa mwisho, mtume ambaye amekuwa tofauti sana na mitume wengine, hasa katika lengo la kuletwa kwao. Mimi nitaelezea moja tu. Ulimwengu wa leo unaambiwa au unasemwa kwamba ni ulimwengu wenye maendeleo makubwa sana ukilinganisha na nyakati zilizopita. Sasa hivi kuna mambo mengi ya kitaaluma yanafanyika. Binadamu ameweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa bahati mbaya sana, katika kufanya mambo haya makubwa anakuwa anajisahau, haelewi kwamba maendeleo haya ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kila binadamu anavyozidi kuwa mjanja ndio anavyojitoa akili, anajiweka mbali na Mwenyezi Mungu, wakati ndio alitakiwa awe karibu sana na Mwenyezi Mungu. Haya maendeleo unayoyaona, maendeleo sijui ya sayansi na teknolojia, maendeleo sijui ya tehama, mambo ya ajabu kabisa yanafanyika leo, ni kwa sababu tuko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu alikuja kuandaa ulimwengu huu. Ulimwengu huu wa kitaaluma alikuja kuandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya hapo manabii walijaliwa miujiza tu, mazingaombwe. Watu ilikuwa vigumu sana kuamini mpaka mtu afanye miujiza. Leo sisi hatuishi kimiujiza miujiza, tunaishi kitaalamu. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa na miujiza yake mingi. Yaani Nabii Suleiman alikuwa akitaka kwenda mahala katiishiwa upepo. Yaani upepo anauambia tu nipeleke mahala fulani. Hata kama yuko kwenye kiti upepo unamchukua, kesha enda zake. Sisi leo tumetishiwa upepo kwa teknolojia. Tukihitaji upepo lazima tusome. Kwa sababu mtume wetu amekuja na amri ya ikra. Usisubiri mazingaombwe, soma. Ukisoma utafanya mambo ya ajabu sana na upepo utakutii. Hapo watu wanakula feni. Upepo, taka upepo kuelekea, weka feni. Feni hiyo physics, elimu, ikra. Huwezi kuambia upepo njoo nipeleke kama Nabii Suleiman. Haiwezekani. Nabii Suleimani alikuwa anaongea Na wadudu, alikuwa anaongea na ndege. Wadudu akizungumza hivi anawasikia. Wamesema nini? Ya ayuha namlu idkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Amefika kwenye bonde Nabii Suleiman, anasikia mdudu mmoja anawaambia wadudu wenzake, enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni katika makazi yenu, asije akawakanyaga Suleiman na jeshi lake na hali ya juu. Suleimani akasimamisha jeshi lake, akatabasamu mpaka wale wadudu wakaondoka. Suleiman anaongea na ndege, yuko wapi Hudhud? Hudhud yuko wapi? Mtamchinja, labda akirudi aje anielezee kitu gani kilimuondoa hapa, namtafuta simuoni. Mara Hudhud anarudi, ulikuwa wapi? Anamwambia nimefika sehemu fulani, nimemkuta malkia ana ufalme mkubwa, ana ufalme mkubwa malkia, lakini watu wake kawaongoza vibaya, wanaabudu ibada za ajabu ajabu, hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kisa alichokigusia Imam kidogo hapo cha Suleimani kuletewa kiti kiasi cha kupepesa jicho. Hayo wewe hujajaliwa. Ina maana watu wa wakati ule ilibidi wamheshimu Suleimani. Suleimani anaamrisha majini yanajenga, mengine yanazamia bahari. Mtu kama huyu lazima umheshimu. Sasa hii miujiza walipewa manabii wa zamani. Mtume Muhammad amekuja na taaluma. Ulimwengu huu tulionao ndio alikuwa anauandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu amemleta nabii ambaye mafunzo yake yatatosheleza kwenye kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anafungua milango yake ya taaluma, binadamu watakuwa na taaluma za hali ya juu. Ilibidi aanze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usitegemee wewe leo utaweza kwenda wadudu pale waanze kuongea uwasikie. Tegemee leo unaweza ukaongea na wanyama. Haya yatakuwa maajabu, unaweza ukafa. Ukutane na nyau akwambie hai nyau, unakufa kabla wakati wako. Hauwezi. Hata kama tunaongea na wanyama, saa nyingine tunawapa amri. Mbwa unaweza ukampa amri toka, akatoka, nenda ndani, anakwenda, lakini hakujibu. Akikujibu itakuwa zahma, sio kawaida. Wewe unamwambia nenda, toka, rudi ndani, anakuambia sawa tu. Leo umeamua kuniacha, sio? Na nyumba yenyewe utaiacha, watu watakukamatia mbali huko. Nini? Kaongea kule mbwa. Hayo hayapo. Huu sio ulimwengu wa mazingaombwe. Kuna watu bado wanaishi katika ulimwengu uliopita, wanaamini mazingaombwe bado. Yaani mtu haamini mpaka umwambie ninafufua vipofu, hayo nafufua wafu, naponya vipofu, naponya viziwi, njoo kwangu. Viwete watatembea. Yaani wako bado katika ulimwengu ule, tilka ummatin qad khalat, na ni uongo mtupu, hakuna anayeponya viwete. Huyo anayeponya viwete, nenda nyumbani kwake, kama utakuta foleni ya viwete wamekaa wanasubiri kuponywa, nenda. Viwete wote wako hospitali kwa wasomi, katika ulimwengu wa kusoma iqra. Wasomi ndio wameponya viziwi. Kiziwi leo tunaangalia naye taarifa ya habari, anaelewa kila kitu, kwa sababu wasomi wamemponya kwa kutafuta jinsi ambavyo anaweza akaelewa lugha ya ishara. Utakuta taarifa habari pale chini kuna mtu anafanya fanya hivi, unaona bubu kiziwi, na yeye anacheka, na kaelewa vipi? Wasomi hao wamemponya kiziwi. Wasomi wanaponya vipofu. Vipofu leo wanasoma mpaka wanapata degree kwa sababu ya wasomi, sio kama alivyofanya Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alikuwa dokta bila ya hospitali. Kipofu anakuja anamfikisha macho tu hivi, mara mtu naona. Hiyo sasa hivi kwa umati Muhammad hamna. Wasomi wanaponya vipofu. Vipofu leo wanasoma kwa vidole tu hivi, kwa vidole. Mimi wanafunzi wangu wengine vipofu, anakuja ana rekodi hapo kwenye tape recorder, halafu anaenda anaandika kwenye mashine zao zile zinatoboa toboa karatasi, Anakuja kesho anaambia mwalimu nisikilize kama nimepatia. Anaanza language is the study that deals with the nimepatia hapo mwalimu, naambia umepatia. Anasoma anasoma, anapitisha vidole tu hivi, tena unamuona anaangalia juu hivi, ndio anasoma hivi. Wasomi wamewaponya vipofu, wakatafuta jinsi gani tutawasaidia hawa waweze kufanya ambayo hawayawezi. Wasomi wametibu viwete leo, wamewatengenezea miguu ya bandia, wamewatengenezea wheelchairs. Wasomi. Mtu anakuambia mpaka anafufua wafu. Jamani, hata ukifufua wafu, hata ukifufua wafu, nani aliyekuambia sisi tunahitaji misukule sasa hivi? Utufufulie misukule, tuifanye nini? Unafufua misukule yako tuipeleke wapi? Mwenyezi Mungu anasema lau anna qur'anan suyirat bihi aljibal, kama hii Qur'ani ingeletwa kwa ajili ya kupasulia milima, au kutiat bihi al-ardh, au kuikata ardhi, kuipasulia ardhi, au kulima bihi al-mauta, au kuwasemesha kwayo maiti, basi hii Qur'ani ingefanya kazi hiyo. Ingeletwa yani ndio tupasulie mlima. Unataka kupasua mlima, unakwenda tu Yasin wal Qur'anul Hakim innaka lamina, yani mlima ungepasuka tu. Usome Qur'ani, ardhi ipasuke na pasuka. Maiti pale umsemeshe, unamsomea Mwenyezi Mungu anasema ingefanya hivyo, lakini haikuletwa kwa ajili hiyo, imeletwa kwa nini? Hudan linnasi, hii ni muongozo kwa watu. Muongozo kwa watu, hii inakuongoza, ukiifuata utafanya mambo hayo, ukifuata muongozo wake. Kwa sababu Qur'ani kwa mfano, amri ya kwanza ni ile iqra, anapewa Mtume, soma. Ulimwengu unaokwenda kuuandani, ulimwengu wa taaluma, onyesha mfano, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kwa hiyo ukisoma utapasua milima. Wasomi ndio wanapasua milima. Pasua milima, wanatoa madini. Pasua milima, wanapitisha barabara. Mvimba macho tu huwezi ukaenda tu pale ukapasua, kunahitajika taaluma, magreda, manini, watu wamesoma, wametengeneza wadude, mlima wenyewe unapasuka. Ukisoma ndio utapasua ardhi. Wasomi leo wanapasua ardhi, ndio wanatoa mafuta huko, wanatoa gesi, wanatoa petroli, ndio zinaendesha dunia nzima. Alafu utajiri huu bahati nzuri akauweka kwa Waislamu. Waarabuni ndio mafuta yamejaa, lakini Waarabu watafanyaje kama wakusoma? Itabidi waliosoma ndio waje wachimbe. Ndio utakuta makampuni yanayochimba mafuta ya watu ambao wamejua maana ya ikra, wamesoma. Wasomi wanachimba ardhi, wanatoa mafuta, wanatoa gesi, wanatoa kila kitu. Au kulima bihi almauta, ukisoma utasemesha maiti. Au kulima bihi almauta, ukisoma utasemesha maiti. Ndio hapa niliwaambia Nabii Suleimani alikuwa anaongea na viumbe hai, sisi leo tunaongea na maiti. Ninaposema maiti, Waislamu, sio lazima awe binadamu. Maiti ni chochote kisichokuwa na uhai. Hata ardhi Mwenyezi Mungu ameita maiti, wal ardhul maitatu ahyainaha, na ardhi maiti tumeihuisha. Basi ardhi inatoa vitu maiti, lakini tunasema navyo. Nikikuuliza hapo bwana, saa ngapi? Aisee, saa ngapi? Unaangalia saa hivi. Wewe mwenyewe huwezi kunijibu, unaangalia saa. Manake mimi nimekuuliza wewe na wewe unauliza saa, eti saa ngapi sasa? Inakwambia saa 8 kasoro. Unaongea na maiti. Unacheza na kompyuta hivi ta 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 ta. Ni maiti tu, kompyuta ni limaiti tu lile, lakini unacheza nayo. Wenyewe waliosoma programming wanajua kuongea na kompyuta, lakini wamekuwekea na wewe ukizima unaiambia shut down, haizimiki mpaka ikuulize are you sure? Kompyuta inakuuliza are you sure? Naambia wewe kompyuta vipi? Mimi nakuzima unaniuliza are you sure? Ningekuwa siko sure ningekuzima. Lakini ndio inakuuliza sasa. Leo tunaongea na maiti hizi, simu hizi, maiti. Lakini unaweka kitu nakwambia hela haitoshi, ongeza. Unamtafuta mtu, unaituma simu, niitie mtu mwenye namba hii fulani, inaita ngrrr, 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 alafu inakujibu Mtumiaji wa simu ulimpigia kanyamaza, hataki kupokea simu, inakwambia unaongea na maiti. Magari yale maiti yale, maiti yale magari hayana uhai, lakini unaongea nayo. Wasomi wameyatengeneza madude yale maiti, unaongea nayo kwa ishara tu, yana lugha yake. Ukienda na ufunguo pale, ukiingiza pale ignition king, yani ndio unaiambia haya sasa waka, sasa gari waka, na yenyewe nakwambia haya ninawaka sasa, imekubali. Unaweka gia kwenye D, ndio unaiambia sasa tuna drive, karibu tunaondoka, kaa tayari, nakwambia sawa, inasubiri tu huku umekanyaga, umezuia, ndio umeiambia usiondoke kwanza mpaka nikuruhusu. Baadaye unaachia taratibu na yenyewe inaondoka. Yani ndio mwambia sasa ondoka taratibu taratibu, Ukipelekea usukani namna hii, ndio umeiambia pinda kulia, inaitikia tu. Pinda kushoto, tushaingia barabara kubwa sasa, unaongeza mwendo mwanangu, Hiyo maiti unaisemesha tu. Ndio maana Waislamu tukiingia kwenye gari tunasema subhana alladhi sakhara lana hadha, ametukuka Mola ambaye ametutiishia vitu hivi vinatutii. Gari inakutii, simu inakutii, unaituma inafanya unachokifanya. Au kullima bihi almauta. Leo wasomi wametuwezesha kusema na maiti kama Qur'ani inavyosema, na huu ndio ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wa Ikra unaendeshwa kisomi, sio mazingaombwe. Acha kusubiri mazingaombwe wewe. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu kiongozi wetu, ndio mwalimu wetu, ndio mwalimu wetu. Na yeye alifundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hebu fikiria unakuwa na mwalimu ambaye kafundishwa na Allah. Hivi huyo mwalimu, kuna mwalimu atakayemzidi katika dunia hii? Hamna. Ndio huyo anaambiwa ikra. Wanafunzi tunapokuwa nao hapa, naona wanafunzi wengi wanaelewa. Kuna njia tatu watu tunazitumia sana kufundisha. Kuna ile ya darasani, nitakwenda darasani nitamfundisha kwa kusema naye. Nitamtoa nje, atafanya practical, yani mafunzo kwa matendo, anafanya vitu kwa matendo. Na siku nyingine ninampeleka study tour, safari ya kimasomo. Kama nilikuwa namfundisha history, nitampeleka Bagamoyo akaangalie mabaki ya majengo kule, au nitampeleka Tanga akaangalie mapango ya Amboni. Hiyo inaitwa study tour. Hatua zote hizi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alianza kuzipitia. Kwanza alikuwa na elimu ya moja kwa moja, allamahu shadidul quwa, amemfundisha yule mwenye nguvu. Jibril alikuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu, anakuja na kwa mtume anamfundisha elimu ile ya nadharia ya darasani ya maneno, akimletea aya na saa nyingine akimkuta sehemu popote anampa mafunzo. Lakini baada ya mafunzo ilikuwa kutenda. Anaambiwa kum faandhir, simama uanze kuonya watu. Ile elimu ya vitendo ni yeye alianza kufanya mambo ambayo sisi tunatakiwa tumuige, na alipata matatizo kama ambavyo sisi tunapata matatizo, japokuwa alikuwa mtume na kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini yeye alikuwa ni uswa. Ilibidi apate hayo matatizo ili sisi tukiyapata wala tusihuzunike. Mtume mpaka anahama kwao kwa sababu ya adui, ya maadui. Na we Muislamu utapambana na hayo, utahama. Mtume anaingia vitani tena, saa nyingine anakuwa jemedari. Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa wapi? Hivi Mwenyezi Mungu alikuwa yeye akisema kitu kun fayakun, alishindwa kumtetea mtume wake? Anamwambia nenda vitani ili wajao waje wasome habari zako na wapate mifano. Pata tabu, utafiwa. Muhammad anafiwa mwaka wa huzni. Kabla ya mwezi huu ilikuwa kuna kipindi cha huzuni. Anakwenda kwenye practical, anapeleka mawaidha, watu wanampiga. Nenda sehemu amepigwa mawe, mtume anapigwa mawe mpaka damu zinavuja kutoka kwenye. Alafu anakuja malaika anamwambia, ya Rasulullah, Omba unachotaka, watu hawa tuwafanyie nini? Pale alipokwenda ni kisehemu ambacho kuna milima miwili. Malaika anamwambia tunaweza tukakutanisha hii milima vup. Mtume anamwambia hapana, waache. Waache, kwa sababu hasa katika migongo yao wanaweza wakazaliwa watu ambao ni wazuri. Waache. Innahu kana munib. Mtume alikuwa mpole. Tunafundishwa hivyo sisi. Mtume kapigwa pale, ndio ilikuwa kama ni mimi na ndio tunasema malaika sasa vipi tuwafanyeje? Tukutanishe milima. Ah, fukia babake. Yaani fukia. Isi, lakini mtume anasema wasamehe. Huko mbele watakuja zaliwa watu kutokana na hao watakuwa watu wazuri. Yote hiyo ilikuwa ni practical. Mtume anaingia kwenye practical anapata matatizo. Mwezi huu sasa ndio mtume akapigwa bonge la study tour. Sasa study tour ni ile masomo ya kusafiri. Study tour yake sio Bagamoyo akaangalie mabaki ya majengo. Anapelekwa katika maeneo muhimu, manake kutoka pale anatolewa Maka pale anapelekwa kwanza Madina. Ile ilikuwa ina predict kwamba hapa mahala pana umuhimu, hapo mbele hapo patakuja kukusaidia hapa Madinatul Munawwara, ndipo ambapo dola ya Kiislamu ilianzia. Akapelekwa katika mlima Sinai pale ambapo Taurati ilishuka, alafu ndio akapelekwa katika mji wa Palestine kule Baitul Muqaddas, mahala ambapo pana historia kubwa. Nabii Isa alikuwa pale, na Nabii Isa alinyanyuka kwenda mbinguni kutokea pale, na safari ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni inaanzia pale, kama Nabii Isa anakwenda. Nabii Isa hajarudi, lakini mtume alirudi. Waislamu, study tour hii sina muda wa kuelezea katika khutba ya leo, lakini miezi hii mashekhe wanaielezea sana. Zingatieni yale wanayoeleza mashekhe katika kisa hiki cha Isra na Miraj. Mimi funzo kubwa ambalo nalichukulia hapa ni kwamba wakati mtume amepelekwa katika safari hii fupi ya usiku, ya muda mfupi, alikuwa amepata challenges. Tabu ilikuwa wakati wa kurudi. Aliporudi, alipokuwa anawaambia watu, jamani, mimi nimekwenda mpaka Baitul Muqaddas. Tena hapo akawaambia tu mpaka Baitul Muqaddas, akaanza kumpinga. Bado hajawaambia kutoka pale kwenda mbinguni. Wewe vipi wewe? Wewe Muhammad. Sisi tunatumia miezi kwa miezi kufika kule, umesema umeenda usiku na usiku huo umerudi. Anasema mke wake lile joto lilikuwa halijaisha, mtume kesharudi. Ndio wengine wakaanza joto, wengine sijui nini. Sasa ukiona hivi safari ile imetutengenezea watu wawili. Kumbuka watu wawili katika historia. Kuna mtu mmoja anaitwa Abubakar Abdullah bin Quhafa na mtu mwingine anaitwa Amru bin Hisham. Hawa watu wawili ni wahusika katika kisa hiki, na leo wanatupa mafunzo makubwa sana. Huyu wa kwanza Abubakar Abdullah bin Abi Quhafa ndio yule ambaye alipewa jina la Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa nini akapata jina hili mpaka leo tunamtaja Abubakar Siddiq? Kwa sababu ya kumsadikisha Mtume. Mtume alikuwa akisimulia, nimekwenda hivi, anamwambia sadakta ya Rasulullah, sadakta ya Rasulullah, sadakta, wewe huwezi kusema uongo, unasema kweli. Huyo ni wa kwanza Abubakar Siddiq. Lakini alikuwapo huyu Amru ibn Hisham, watu walikuwa wanamuita Abul Hakam, walikuwa wanamheshimu, alikuwa na taaluma, alikuwa ndio mwanafalsafa wao, yeye ndio alikuwa anapinga. Na anatoka kabisa anasema, mimi na falsafa yangu niliyosoma dunia hii, kijamaa hakijasoma, hakijui kusoma wala kuandika, kinatuletea mambo gani haya? Watu tumesoma anatuletea uongo. Ndio anampinga, anabisha na watu wanamsikiliza. Sasa badala ya kuitwa Abul Hakam ndio akabadilishwa jina akaitwa Abu Jahal, yani baba la majinga.
Kubwa la majinga. Sasa leo wapo akina Abubakar wanaomsadikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa naona timu Abubakar, lakini wapo kama Abu Jahal mengi. Jitu limesoma, lina madigirii, li profesa, lakini ukiambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa siku moja, kwambia inawezekana wapi? Inawezekana wapi? Ila ukimwambia sasa hivi kuna mwendo kasi, sasa hivi ndio muda wa mwendo kasi huu. Mwendo kasi kila kitu, bodaboda mwendo kasi, mabasi mwendo kasi, mahindi ya mwendo kasi utayapata sasa hivi, mpaka vifo vya mwendo kasi. Sasa we leo kweli uelewi dhana ya mwendo kasi? Mtume alisafiri na mnyama anaitwa Burak. Ile Burak ina asili ya neno barqun, yani umeme. Yani ile ilikuwa ni spidi ya umeme. Leo wewe mtu mzima umesoma na digrii zako hujui spidi ya umeme, mwendo kasi hujui. We juhala kweli la majuhala, jinga. Ndio hili lilikuwa lina falsafa, lakini linapinga tu hata kutumia akili kidogo. Na mtu asipokuwa na imani ya Mwenyezi Mungu ndio anakuwa hivi, hata awe amesoma vipi anakuwa pumbavu la mwisho. Kwa hiyo wapo Maabu Jahal, wapo akina Abubakar Siddiq, wapo. Akishaambiwa kala Rasulullah, yani yeye hajadili. Lakini kuna watu wengine ukishataja mtu akwambia usituletee habari za kale wewe. Maabu Jahal mengi. Sasa inabidi tuambie safari ile ilikuwa ya kisayansi. Usishangae mtume alitumia muda mfupi. Hata sasa hivi babu yako aliyekufa mwaka gani akifufuka leo ukimwambia siku hizi Mwanza tunaenda siku moja, atakwambia we muongo sana. Sababu haya mambo yalikuwa yamepita. Sasa hivi mambo yamebadilika. Ni kweli. Mpaka mtume wanamuuliza, hebu tuambie ule msikiti ulikuwa ukoje? Mtume anasema pale ilibidi nikasema swali hili nalijibu vipi? Nitakumbukaje mimi msikiti ulikuwa vipi? Lakini anasema alikuwa kasimama juu ya kichuguu, ikaja taswira mbele yake. Akawa anaona msikiti umeletwa hapa mbele. Akaanza kuambia huku kuna mlango uko hivi, dirisha liko hivi. Wao hawaoni ile, yeye anaona. Mpaka wakawa wanashangaa, huyu jamaa mchawi kweli kabisa, ule msikiti uko hivyo. Kumbe mtume anasema aliletewa picha, analetewa picha hivi. Hizi picha za kuletewa hapa mbele, picha za ya mbali, annahu alhaq, mpaka iwabainikie wao kwamba hii ni haki. Hivi nyie habari za mbali hamzipati? Hizi habari za mbali tunaletewa kwa chombo unakiweka pale, kinaitwa television. Television ni mchanganyiko wa maneno mawili. Tele maana yake mbali, vision maana yake uwezo wa kuona. Kwa ukisema television maana yake uwezo wa kuona mbali. Kwa hiyo kama we leo unashangaa television, television alianza kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliletewa television pale. Hapo television yake ilikuwa haina lile kopo wala haina stand wala haina nini. Haijatokea hiyo. Yaani picha tu inakuja hapa television. Yaani sio flat wala sio chogo. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mambo mengi sana kupitia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Enyi Waislamu, mtakeni maghfira Mwenyezi Mungu katikati ya khutba mbili, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume kwamba maghfira yanayoombwa katikati ya khutba mbili yanakubaliwa sana. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah ya ibadullah. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika muda huu mfupi kwenye khutba ya pili nitawaelezea kitu muhimu sana kinachoendana na mwezi huu. Ni kitu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi nacho katika ile study tour yake, katika ile safari yake ambayo Mwenyezi Mungu anasema tumempeleka ili tumuonyeshe miongoni mwa aya zetu. Alienda kuonyeshwa aya, maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu ambao ni nje ya ulimwengu huu ambao sisi tunaufahamu. Lakini alipewa kitu kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa ibada ya swala, ibada ya swala, ibada ya swala, na mwenyewe akasema as-salatu imaduddin, swala ndio nguzo kubwa ya dini. Atakayevunja swala ameivunja dini, na atakayesimamisha hakika amesimamisha dini. Swala, swala, swala ndio zawadi kubwa Mtume ambayo alituletea kutoka pale alipofika inda sidratil muntaha. Amri zote alikuwa anapewa huku duniani, funga, hija, nini. Swala kwa nini amekwenda kupewa mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jirani na peponi? Anapewa swala. Sina haja ya kueleza mengi hapo, muda umekwisha. Lakini swala maana yake nini? Pengine watu hawaelewi maana ya swala. Waislamu, swala ni mawasiliano maalum ya mja na Mola wake. Hata ukiangalia asili ya neno swala kutoka kwenye Kiarabu, kuna neno tunasema wasli. Wasli, ittisal. Ittisal manake link, connection au swilatun, connection. Swala ndio inakupa connection wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii connection ndio tunaita communication, kwa sababu ni mawasiliano ya kunena. Allamahul bayan, amemfundisha mwanadamu kunena, miongoni mwa mambo mengine anene naye. Swala, nani asiyejua umuhimu wa mawasiliano katika dunia ya leo? Na tunaambiwa huu ndio ulimwengu wa tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano. Mawasiliano yamekuwa makubwa sana, kila mtu anawasiliana na mwingine. Mtu akikosa simu anaumwa. Maana nini? Hataweza kuwasiliana na watu, mpaka vibaka wana simu. Sasa mawasiliano ni kitu kikubwa, lakini sisi tulianza hii dhana ya mawasiliano kabla miaka 1400 Mtume anatuletea dhana ya mawasiliano, tena mawasiliano na yule aliyeiumba dunia hii, sio na watu watu tu. Hii swala imeitwa swala liannaha tuwasiluka billah, imeitwa swala kwa sababu ndio inakuwasilisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati fulani nilipokuwa nazungumzia hii, kuna mtu akanambia, sasa mbona mawasiliano yenyewe ya upande mmoja tu? Mi naenda nazungumza tu alhamdulillah rabbil alamin arrahman, lakini naongea mimi tu, Mungu yeye anjibu. Mawasiliano mi najua hujambo sijambo, habari yako nzuri, vipi mambo poa, yani anajibu. Mbona Mungu mwenyewe hatujibu? Unamjibu vipi mtu kama huyu, hasa akiwa Abu Jahal? Waislamu, Mwenyezi Mungu alishasema, Mwenyezi Mungu anasema, anajiita Almutakallim siku zote, saa zote Mwenyezi Mungu anasema. Ukitaka kujua Mwenyezi Mungu anasema nini, fungua kitabu chake, maneno yake yapo miaka 1400 iliyopita mpaka sasa bado Mwenyezi Mungu anasema. Na watu akikushtua kwambia qala Allahu Taala, qala Allahu Taala, yani Mwenyezi Mungu anasema hanyamazi, madhali Qur'ani yake ipo, wewe unatakiwa ujibu. Mwenyezi Mungu keshasema, keshaamrisha, kesha kataza, kesha kemea, kesha elekeza, kesha usia, kesha fanya kila kitu. Wajibu wako wewe sasa, zamu yako wewe sasa kujibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qariba ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Wakikuuliza waja wangu wa Muhammad kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu sana, najibu maombi ya kila aniombaye, lakini kwa sharti hili, falyastajibu li, na yeye anijibu. Kumjibu vipi? Yeye keshasema swali, unasema na swali ya Allah, nisifu na kusifu ya Allah subhanak, nisabihi subhanak Allah, niombe msamaha. Kesha kwambia wewe unajibu tu, hakuna mazungumzo mengine zaidi ya adhikari. Wewe na Mwenyezi Mungu mtaongea nini? Wewe ukakaa Mwenyezi Mungu, sasa hapo ulipo salamu sana, ama baada ya salamu mimi si jambo, hofu na mashaka ni wewe usionekana. Dhumuni la waraka huu nini? Huongei naye hivyo, sio mawasiliano hayo. Kesha kufundisha jinsi ya kuwasiliana naye, tunawasiliana naye kuhusu kwa adhkari na nini na nini. Ndio swala, akimi salata, dumisha mawasiliano na Allah. Ndio maana ya kusimamisha swala. Na swala ni pana, Waislamu, swala ni pana. Kuna mwingine ukimwambia swala anadhania hii tu adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na alfajiri. Sio hivyo, swala ni pana. Muislamu kila anapokuwapo anaswali, kwa sababu swala maana yake mawasiliano, unaongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo popote unapokuwa unakuwa na swala, unakuwa na swala. Ukikaa huko dukani kwako, subhanallah, uko kwenye swala. Ashaikh Ibn Taymiyyah anasema mtu yuko kwenye swala madhali anamkumbuka Mwenyezi Mungu hata kama yuko sokoni, huyo yuko kwenye swala. Swala ziko za aina mbili Waislamu. Kuna swala zenye rakaa. Swala zenye rakaa ndio kama hizi za faradhi, unarukuu, unasujudu, unakaa tahiyat na nini, hizo ni swala zenye rakaa. Ile kusujudu, kurukuu ni matendo maalum fomo ambayo yamewekwa kama Mtume alivyosema, swallu kama raaitumuni usalli. Tunaswali, lakini ukiangalia ndani yake kila mahala tunasema na Mungu. Ukirukuu unamwambia subhana rabbil azim, ukisimama unamwambia rabbana walakal hamd, ukisujudu unamwambia subhana rabbil ala. Zile adhikari ndio kubwa. Sasa si lazima uishie kwenye swala zenye rakaa. Kuna swala ambazo hazina rakaa. Kwa mfano swala ya maiti, mna rukuu, sio swala. Mna sujudu, mbona msujudu? Lakini inakuwa ni swala, kwa sababu ndani yake kuna tunawasiliana na Allah, tunamuombea maiti. Kuna salatu ala nabii, swala ya mtume, tunamswalia mtume. Hivi tukimswalia mtume tunasujudu, tuna rukuu, tunakaa tahiyatu, ni swala ile, na ni amri. Mwenyezi Mungu akasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume, enyi mlioamini mswalieni na nyie na mnyenyekee barabara. Hii kitu ndio tunaifanya hata tunaposwali, tunakaa tahiyatu. Kikao cha tahiyatu ni kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokaa kule inda sidratil muntaha, alipofika mbele ya Allah, nyuma ya pazia, hamuone Allah lakini anamsikia. Jibril anamwambia huko siingii, ingia hapo, lakini kesha mtrain, ukifika mambo yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Alipofika akakaa kikao cha heshima, attahiyatu, alafu Mtume akasema attahiyatu almubarakatu as-salawatu wat-tayyibatu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Si ndio maneno tunayosema? Kwa nini Mtume akasema assalamu alaina? Anaambiwa assalamu alaika ayuha nabiyyu, akasema assalamu alaina. Hakumwambia Mwenyezi Mungu wa alaika salam, wewe Mungu umuombe dua na wewe amani wewe kwako, wewe umuombe Mwenyezi Mungu amani. Ndio maana anasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Halafu akasema Mwenyezi Mungu ashhadu an la ilaha nani, Mtume anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, na Mwenyezi Mungu anamjibu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu pembeni malaika wakasema Allahumma salli. Sababu kishasema Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsali, wasa Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo unapokaa hicho kitako, yani wewe unachukuliwa kama umekaa mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyokaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ile study tour. Ni kikao kidogo hicho. Bado kuna Abu Jahal unaliambia njoo msikitini, linaona kama linaenda Polisi. Waislamu tudumishe swala. Sasa swala za faradhi lazima, swala za sunna zinakuongezea. Ukitaka swali utaki swali, lakini mwenye akili ataswali na swala za sunna. Lakini usiache kuswali masaa yote. Mtume katufundisha swala masaa yote, tangu unaamka mpaka unarudi kulala ni swala, swala, swala. Ni mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Muislamu akiamka anaamka na swala, alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani wa ilaihi nushur. Anaenda chooni, anaingia na swala, anawasiliana na Mwenyezi Mungu. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Akitoka anasema ghufranaka Allahumma alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Wewe fikiria mawasiliano mpaka unaingia chooni mpaka unatoka, ni wapi patakuwa hapana mawasiliano kwa mcha Mungu? Ukila unasema bismillah, ukivaa unasema nini, ukipiga chafya unawasiliana na Mwenyezi Mungu, ukipiga miao unawasiliana na Mwenyezi Mungu, ukitoka nyumbani unawasiliana na Mwenyezi Mungu, ukiingia kwenye gari unawasiliana na Mwenyezi Mungu. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha. Kila mahala wewe ni mtu wa adhikari. Muislamu ndio alitakiwa aitwe mwana maombi. Kuna watu wanaitwa wana maombi huko, wana maombi yao, lakini mwana maombi hasa ni Muislamu. Aqimi salat, dumisha swala kila mahala, kwa sababu aqimi salat lidhikri, kwa ajili ya kunikumbuka. Usiache kumkumbuka Mungu. Ukivunja mawasiliano na Mungu umeharibikiwa. Shetani anaingia kati hapo, anakusahaulisha, na waliomsahau Mwenyezi Mungu ndio wanafanya vitu vya ajabu ajabu. We madamu unamkumbuka Mwenyezi Mungu huwezi ukaleta ujinga. Allah Allah sala. Mwenyezi Mungu amempeleka mtume wake akampa zawadi ya njia ya mawasiliano. Kuna mawasiliano mengine mazuri yepi zaidi ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu? We huna mawasiliano na mwenye nyumba wako? Humkumbuki mwenye nyumba wako, unamsahau. Inakuwaje unamsahau mwenye dunia yake? Haifai kumsahau hata mara moja. Swala ndani ya mwezi wa Rajab tumeletewa ibada hii. Hili ni moja katika mambo nilitaka pia niwaambie ni la muhimu sana. Zawadi tulioletewa ni zawadi ya swala. Kwa hiyo mtu anayedumisha swala ni yule anayeswali swala za faradhi akakumbuka na nawafil. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote anayemfanyia uadui rafiki yangu mimi ninamtangazia vita. Hii ni hadithi Qudus, Mwenyezi Mungu anasema anayemfanyia uadui rafiki yangu natangaza naye vita. Haraka haraka anasema hajanijia mja na kitu ninachokipenda sana kuliko niliyomfaradhishia. Yaani wewe ukienda kwa Allah unataka kumuomba au ndio unarejea kwake, lakini umetimiza faradhi, anasema anakupenda sana. Ndio walii huyu rafiki wa Mungu anayesema. Na huyu mja akinijia na nawafil. Nawafil ndio zile swala za ziada, ndio yale mawasiliano ya ziada, ndio nawafil. Akinijia na ziada ya mambo nawafil, basi ninampenda mtu huyu mpaka mimi ninakuwa ndio mkono wake anaopigia, ndio jicho lake analoonea, ndio sikio lake analosikilizia, na ndio mguu wake anaotembelea. Na akiniomba nampa, akinitaka hifadhi na muhifadhi. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema huyu ndio rafiki yangu ninampenda mno. Nani waliyullah? Leo tunaomba, saa nyingine tunalani watu kabisa, laanatullah fulani, laanatullah, lakini mkitoka ndio kwanza ananenepa. Hatuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema akiniomba huyu mtu nampa, nampenda sana huyu. Alafu Mwenyezi Mungu anamalizia hadithi asema mimi si siti kufanya lolote, sijawahi kusita kufanya kitu, nikiamua kitu ninafanya, lakini huwa na sita sita kutoa roho ya rafiki yangu huyu ambaye ninampenda kwa ajili kaja na faradhi na nawafili, nampenda kiasi kwamba hata kutoa roho na sita sita. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ana sita. Kwa nini? Anasema kwa sababu rafiki yangu anayachukia mauti na mimi sitaki kumuudhi. Inshallah tuwe miongoni mwa marafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa neema hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu awarehemu vile vile na kuwapa rehema nyingi maswahaba wote wanne Watakatifu, awarehemu maimamu wetu wote ambao wametufikishia elimu, awarehemu mashekhe wote waliopita na maustadhi wetu na mashekhe wetu waliokuwa hai ambao bado wanapigana katika kuhakikisha Uislamu unakwenda mbele. Muda umekwenda, lakini tusisahau kujiombea sisi wenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema id'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Fa aqimis salat inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.